Uko na hakika gani ya kusema Mackenzie hakuhusika kwa mambo na vifo?
Wewe takwambia usikule mpaka ukufe, ni utakubali?
Mbona unatetea Mackenzie na ushahidi yenyewe iko tu inaonekana?
Simutetei, lakini najua ana sita yoyote
Unataka kusema ati Mackenzie hakuhusika kwa vifo za watu?
kabisa.
Mama, mbona unasema uongo na miili zilipatikana huko hivyo kwa msitu wa Shakahola?
Na kama nasema ulongo, ngesimama kwa Mwenyezi Mungu Yesu mwenyewe.
Unajua nyinyi mmeshachukua hili neno ati la Yesu kukuwa la uongo. Mungu atakuja kuwapiga viboko vibaya.
Nami kama namtetea usiku wa leo, kesho sitaki kuamuka, Yesu animalize.
Nasikia ati imejulikana Pastor Ezekiel alihusika kwa mambo na msitu wa Shakahola sana. Hebu tupate ujumbe kutoka hapa hivi kwa mwananchi fulani.
Wamepartner na Pastor Mackenzie, watu wakikufia kanisa yake wanaenda kuzika kwa shamba ya Pastor Mackenzie.
Sasa Pastor Ezekiel atatoka siku gani?
Jamaa amewekwa rumande mpaka Tuesday tarehe 2, siku 4. Niliwaambia huyu ni mwizi na lazima tutamfunga.
Na nasikia ati hao watu wakishamaliza kuchunguza kanisa ati wataenda kwa kuchunguza hizi radio station na TV station. Wacha tupate Lutomia aweze kukuelezea vizuri uhusiano wa Mackenzie na hizi TV station na radio station inatokea wapi.
Na hizi radio station ambazo kila asubuhi atunaambiwa tuma 100 ushinde 500,000, sijui tuma 100 ushinde 200,000, na hiyo ni uongo. Wamekoni mababu zetu sana, wamekoni mababa zetu, wazazi wetu wamekoniwa na hizi ma radio stations. Kwa hivyo DCI mahali mlipo, msisahau kuchunguza hao watu.
Hebu tupate maoni kutoka kwa potapota fulani kutoka huko Chimoi ambaye anaitwa jina Paluto.
Leo nataka kuongelelea watu wawili, wawili tu. Number one, Pastor Ng'ang'a. Sina ubaya na wewe, we ni mtumishi, lakini jana umeshika moto sana na ukatoa video ukisema pasta mmoja akikosea, si nyinyi wote mmekosea, juu kulisemekana makanisa zianze kuchunguzwa, na ukasema kama ungekuwa Kenya wakushike, huwaogopi, wakushike juu si wewe umekosea, ni hao wengine. Swali yangu ni je, wakati mtu mmoja wa nduthi aliguzana Rosecoco kule Forest Road, makanisa, government, wa mama mulikuwa against watu wote wa pikipiki. Mtu mmoja ameguzana Rosecoco Forest Road, mulihangaisha mpaka mtu ako Kisumu, mtu ajui Forest Road ni wapi, mtu ako Turkana hajui Forest Road ni wapi. Sisi tuko Githurai mpaka nilishikwa, mnanipeleka ndani ati tumeguzana. Tuliguzania wapi? Sisi watu wa pikipiki, mmoja akikosea ni sisi wote tumekosea, lakini juu nyinyi ni wachungaji, mmoja akikosea anafaa hukumiwe kivyake.
Wacha tupate maoni kutoka kwa Pastor Ng'ang'a akiwa mhubiri katika kanisa ya Neno Evangelist hapa hivi Nairobi.
Mi naomba government iamuke,
Nasikia ati mnatumiwa jicho pevu.
kujeni, tumeni jicho pevu. Sijui kwa nini haukujagi jicho pevu. Fanya bunge na ufanye hii ingine. Jicho pevu, umekuwa minister, fanya hata hii ingine sasa. Tembea hata kwangu kule, tembea deliverance, tembea kuja, Jifanye wasimu, ukuje na matabara o. Nikupige makofi hapo, ugaragare hapo, uchuguze, ndio at least msaidie hata polisi. Sasa polisi watajuaji kama ni divai mnakunywa ama ni chang'aa?